Nikaitwa siku moja kanda ya maalum ya Dar es Salaam nielezee nabii mbili ambazo nilizitoa tarehe 4. Nikaulizwa hivi, wewe unaonaje? Umesema wewe unaonaje? Yani tueleze unavyoona. Nikamwambia naona kama ninavyokuona hivi. Kwa mfano hapo naona umevaa suti ya namna hii na namna hii hivi, kama ninavyokuona hivi ndivyo ninavyokuwa naona. Akasema bado hujajibu. Simu yake ikaita. Nikakwambia mke wako anayepiga ana shida, damu inatoka, na ni shida yake ya muda mrefu. Hapo mke wako unampenda, lakini damu inatoka zaidi ya miezi mitatu. Akakaa chini akasema umejuaje? Nikamwambia hivyo hivyo ndivyo wanaona. Ndivyo navyoona. Ndivyo navyoona. Kama ni yani simu imeita, mimi nimeona damu ya mke wako. Unaleta mchezo? Ndivyo navyoona hivi. Kwa hiyo akanisumbua sumbua, akaniandikisha hadi pale, siwe kadhamana sijui nini. Alafu wakati natoka mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nikwambie ukweli, tunakusumbua bure. Haya ni maono ya Mungu. Tafanyaje? Sisi mimi niko kwenye mfumo huu, lakini namjua Mungu, ukweli ya Mungu naijua, ingawa natenda dhambi. Nikaitwa siku moja kanda ya maalum ya Dar es Salaam nielezee nabii mbili ambazo nilizitoa tarehe 4. Nikaulizwa hivi, wewe unaonaje? Umesema wewe unaonaje? Yani tueleze unavyoona. Nikamwambia naona kama ninavyokuona hivi. Kwa mfano hapo naona umevaa suti ya namna hii na namna hii hivi, kama ninavyokuona hivi ndivyo ninavyokuwa naona. Akasema bado hujajibu. Simu yake ikaita. Nikakwambia mke wako anayepiga ana shida, damu inatoka, na ni shida yake ya muda mrefu. Hapo mke wako unampenda, lakini damu inatoka zaidi ya miezi mitatu. Akakaa chini akasema umejuaje? Nikamwambia hivyo hivyo ndivyo wanaona. Ndivyo navyoona. Ndivyo navyoona. Kama ni yani simu imeita, mimi nimeona damu ya mke wako. Unaleta mchezo? Ndivyo navyoona hivi. Kwa hiyo akanisumbua sumbua, akaniandikisha hadi pale, siwe kadhamana sijui nini. Alafu wakati natoka mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nikwambie ukweli, tunakusumbua bure. Haya ni maono ya Mungu. Tafanyaje? Sisi mimi niko kwenye mfumo huu, lakini namjua Mungu, ukweli ya Mungu naijua, ingawa natenda dhambi. Nikaitwa siku moja kanda ya maalum ya Dar es Salaam nielezee nabii mbili ambazo nilizitoa tarehe 4. Nikaulizwa hivi, wewe unaonaje? Umesema wewe unaonaje? Yani tueleze unavyoona. Nikamwambia naona kama ninavyokuona hivi. Kwa mfano hapo naona umevaa suti ya namna hii na namna hii hivi, kama ninavyokuona hivi ndivyo ninavyokuwa naona. Akasema bado hujajibu. Simu yake ikaita. Nikakwambia mke wako anayepiga ana shida, damu inatoka, na ni shida yake ya muda mrefu. Hapo mke wako unampenda, lakini damu inatoka zaidi ya miezi mitatu. Akakaa chini akasema umejuaje? Nikamwambia hivyo hivyo ndivyo wanaona. Ndivyo navyoona. Ndivyo navyoona. Kama ni yani simu imeita, mimi nimeona damu ya mke wako. Unaleta mchezo? Ndivyo navyoona hivi. Kwa hiyo akanisumbua sumbua, akaniandikisha hadi pale, siwe kadhamana sijui nini. Alafu wakati natoka mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nikwambie ukweli, tunakusumbua bure. Haya ni maono ya Mungu. Tafanyaje? Sisi mimi niko kwenye mfumo huu, lakini namjua Mungu, ukweli ya Mungu naijua, ingawa natenda dhambi.